Napenda tuangalie hukumu ya yule ambaye atakuwa amefunga kisha akaamua kumuingilia mke wake kinyume na maumbile, maana yake sehemu ya siri ya nyuma, au akaamua kuufanya mchezo huo yeye na mwanamume mwenzake au jike dume ambalo nitaliita kwa sababu haliwezi kuwa ni mwanamume, hilo litakuwa ni jike dume. Tuelewana eh? Tunaangalia hukumu ya mtu huyu itakuwa ni ipi. Man watia fi duburi, yule ambaye ataamua kumuingilia mwenzake sehemu ya nyuma, fasada saumuhu, saumu yake imeharibika. Wa alaihi alqadau walkafaratu, na juu yake anatakiwa kuilipa hiyo siku pamoja na kutoa kafara. Nafikiri kila mmoja anakumbuka kafara ni zipi. Kafara zipo aina ngapi? Aina tatu. Kwa yule ambaye atakuwa amemuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kukusudia, huwa kuna kafara tatu anatakiwa azifanye. Kwanza, amwache mtumwa huru kama hawezi, ayasuma shaharaini mutatabiaini, afunge miezi miwili kufuatana, hawezi. Ayutima sitina miskina, alishe maskini 60. Tuelewana vizuri. Sasa vile vile yule ambaye ataamua amuendee mke wake kinyume na maumbile au mwanamume mwenzake hali ya kuwa amefunga, moja kwa moja swaumu yake imekwisha haribika, lakini anatakiwa hiyo siku aje ailipe na aje atoe kafara mojawapo katika kafara hizo tatu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na kauli hii ni makubaliano ya madhehebu ya aina ya fikihi mangapi? Manne: Alhanafiya washafiiya walmalikiyati walhanabila. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri, kitabu nambari 2 ukurasa 338. Pia nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 342. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu Lishafi'i, kitabu nambari 2 ukurasa 101. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 3 ukurasa 221. Wadhalika lilati, na hilo jambo la kulipa na kutoa kafara kwa aliyemuingilia mke wake kinyume na maumbile au kumuingilia mwanamume mwenzake ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, liannahu wat'un, kwa sababu ni jambo la kuingilia, au kwa lugha nyingine ni sex. Tuelewana vizuri eh? Ukizungumza lugha hii watu wanakuelewa kidogo. Ni kwa sababu ni jambo la kuingilia. Fa afsada sauma Ramadhana, likaribu ile saumu ya Ramadhan. Wa aujaba alkafarata, na akalazimika kutoa kafara mtu huyo. Sio maneno yangu haya eh? Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 341. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu kile ni kitendo cha kuingiliana, ndio maana ikawa lazima afanye jambo hilo. Thaniyan, sababu ya pili, waliannahu yujibu lhadda kaljimai, na ni kwamba hilo jambo linahitaji huyo bwana kupitishiwa hukumu kama mfano wa yule ambaye aliyefanya tendo la ndoa. Fakadhalika yufsidu sauma, vile vile tendo hilo linaharibu ibada ya saum. Wa yujibu lkafarata, na inalazimika mtu huyo atoe kafara. Kwa nini hapa imefananishwa na mtu ambaye aliyefanya tendo la ndoa? Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma katika athari yake anaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama dharaba wa gharaba, Aliweza kumchukulia mwenye kufanya jambo hili hukumu ya kupigwa kwa yule ambaye alikuwa hajaoa na kwa yule ambaye alikuwa hajaolewa, na vile vile kuwatenganisha waliokifanya kitendo hicho kwa muda wa mwaka mmoja. Tuelewana vizuri eh? Mfano, kijana na binti wanapozini, sheria hawa wazinifu wawili, kama lau tuko kwenye daulatul islamia, kila mmoja anatakiwa apigwe mboko 100 au mijeledi 100, kisha baada ya hapo watenganishwe, wawekwe mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mzima, wakiwa wanatubia juu ya makosa waliokuwa wamefanya nini, wameyafanya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulingana na Abdullah bin Umar, kwa mtu ambaye alikuwa hajaolewa ama hajaoa, walipofanya kitendo hichi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa hukumu ya kupigwa mijeledi 100 na vile vile kutenganishwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kila mtu. Alo, tuelewana vizuri eh? Lakini pia Abu Bakari radhiyallahu anhu katika wakati wake alifanya hivyo hivyo, na Umarun radhiyallahu anhu katika wakati wake alifanya hivyo hivyo. Kulingana na hawa mabwana wamechukua hukumu wakaifananisha kama yule aliyefanya tendo la jimaa na mwanamke, basi inatakiwa yule ambaye atakayefanya kwa mkewe kinyume na maumbile au akamfanyia mwenzake mwanamume, basi moja kwa moja wanatakiwa wachukuliwe had, wachukuliwe hukumu juu ya jambo hilo. Nafikiri tumeelewana eh? Na ikathibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye kwamba aliyefanya na yule ambaye aliyefanywa wote wanatakiwa wauawe. Hiyo ndio hukumu. Tumeelewana vizuri eh? Kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfa'ilu walmaf'ulu an yuqtala, aliyefanywa na aliyefanya wanatakiwa wauawe. Wa hadha huwa qaulu rajih, na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi katika jambo hili. Sasa jambo la kuchukuliwa hukumu kuuawa mtendaji na mtendwa, nyinyi mnalichukulia rahisi shekhe. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amelifanya jambo hili kwa mkewe au kwa mwanamume mwenzake, moja kwa moja ikiwa wamefunga saumu imeharibika na kadhalika, wanatakiwa waje wailipe ile siku na watoe kafara juu ya jambo hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 341. Thalithan, sababu ya tatu mpaka walipe na kutoa kafara watu hao, liannahu mahallun mushtaha, kwa sababu pale alipokwenda kuingia ni sehemu ambayo inampandisha matamanio, inampandisha zile hisia za kimapenzi. Fatajibu fihi alkafaratu, inalazimika watu hawa kutoa kafara. Kalwati fil qubuli, kama yule aliyefanya tendo la ndoa katika sehemu ya mwanamke iliyokuwa sahihi kufanyiwa tendo la ndoa. Nafikiri mmenielewa bila shaka hapo. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1, ukurasa 327.